Kiev. Mashambulio ya makombora ya Urusi kwenye maeneo ya makazi ya Kherson kusini mwa Ukraine yamejeruhi takriban watu 12 wakiwemo watoto. Gavana wa mkoa huo Alexander Prokudin amesema mji huo umekabiliwa na hali mbaya usiku wa kuamkia leo kwa kurejea tena kile alichokiita ushambuliaji wa miji na maeneo ya makazi. Ukraine iliurudisha katika udhibiti wake mji mkuu wa mkoa wa Kherson Novemba 2022, lakini tangu wakati huo mji huo wa kusini bado unashambuliwa na majeshi ya Urusi. Kabul. Idadi ya baada ya kutokea matetemeko kadha ya ardhi huko magharibi mwa Afghanistan, maafisa wa taifa hilo wanasema idadi waliokufa imeongezeka na kufikia 2,053. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Kabul, msemaji wa mamlaka ya taifa ya kukabiliana na maafa amesema kutokana na matetemeko hayo ya Jumamosi, vijiji takriban 13 vimeteketea kabisa. Amesema zaidi ya watu 1200 wamejeruhiwa. Idadi ya waliokufa ni awali kwa kuwa kazi ya uokozi bado inaendelea. Jumamosi asubuhi, katika kipindi kifupi, matetemeko manane ya ardhi yalitikisa eneo la mpakani karibu na Iran. Kulingana na shirika la afya duniani WHO, takriban watu 4200 wameathiriwa na nyumba zipatazo 600 zimeharibiwa.